Imetufanya tufanye hizi flight, na hii ni kawaida. Ethiopian Airlines, Kenya Airways huwa wanafanya hivi kawaida. Kama wengine mnapita kwa mfano Kilimanjaro, utaona ndege kama hii ya Ethiopian Airlines ama zile zingine kubwa zinaitwa Airbus 350 zinakuja Kilimanjaro, zinakwenda Zanzibar na zinarudi. Kwa ndege zile ni safari fupi sana, lakini nao wanafanya mazoezi wanapopanda ndege mpya kwa marubani wao kuhatarisha kwa safari ndefu. Nafikiri nimejibu swali lako. Asante. Naitwa Captain Richard Sheibu, mkurugenzi wa uendeshaji na ufundi Air Tanzania.
Haya, huyu ni Captain Richard Shaibu ameelezea fursa ambazo marubani pia wazawa watanufaika nazo kutokana na ujio wa ndege hii na ongezeko la ndege mbalimbali. Naam, ni matangazo ya moja kwa moja. Kapteni, pengine wakati unaendelea kutoa jina lako, pengine kwa faida tu ya Watanzania, unaeleza nini siri ya ubora ndege hii?
Ndege hii ni ndege mpya kati ya ndege mpya ambazo Boeing wamezitengeneza. Sasa hivi ni 787 Dreamliner ambayo ndo bado ndege mpya kabisa. Ukiacha hii, zilizobaki ni ndogo. Inaitwa 737 Max. Lakini kwa ndege kubwa mpya Boeing wanaotengeneza inayofyatuliwa kiwandani kwa kipindi hichi ni hii hapa. Ina ubora wa kwamba inatumia mafuta kidogo kulinganisha na ndege yoyote yenye size hiyo, na ina urefu na uwezo wa kwenda mbali sana. Kama mnavyojua kwenye interview zilizopita, waandishi wa habari wa Clouds 360 walinihoji, nikawaambia tulivyotoka Marekani kuja mpaka Tanzania masaa 17 tukiwa hewani na tumefika chini bado tuna mafuta ya tani 7.6 ambayo ingeweza tukaendelea na safari masaa mengine mawili, yani beyond. Kwa hiyo ni ndege ambayo ni madhubuti kwa safari za Air Tanzania iliyopanga.
Endelea upande wa viwanja, ndege hii ni kubwa, pengine unatoa hofu wananchi wa Tanzania na watumiaji wa usafiri wa anga, ina uwezo wa kutua katika viwanja gani kwa hapa nchini?
Kwa hapa nchini Dar es Salaam, Kilimanjaro, Mwanza na Zanzibar ndio viwanja ambavyo ndege inaweza kutua.
Asante sana Kapteni.